Habari mpenzi mtazamaji wa Msichana Online TV, karibu katika kipindi chetu safi, kipindi cha Msichana ni Tai, ambapo tunakwenda kuziangazia fursa ambazo anazipata mtoto wa kike, lakini pia tutaziangazia changamoto anazozipata mtoto wa kike. Langu jina ni Neema Malima. Usisahau kufuatilia kurasa zetu za kijamii, Instagram official Msichana TV, YouTube Msichana TV, TikTok Msichana TV. Karibu.
Kwa majina naitwa Ada James, naishi Busolu A. Ni mmoja wa wanafunzi katika shirika la Msichana ni Tai. Katika shirika la Msichana ni Tai tuna kitabu ambacho kinaitwa Msichana ni Tai Sio Kuku. Kwenye kitabu hichi kuna hadithi nyingi ambazo zimeweza kuwazungumzia malkia mbalimbali waliofanya vizuri katika miaka iliyopita. Lakini kwa leo nitaenda kuzungumzia malkia wa Tanzania ambaye anafahamika kama Litti Kidanka. Malkia huyu aliweza kuonyesha ujasiri wake na ndio maana waliweza kuchukua simulizi yake. Mnamo mwaka 1800 Wajerumani waliingia Singida na kuteua viongozi kama nchi ilikuwa ya kwao, na mmoja wa viongozi waliowateua walijulikana kama Jumbe. Mmoja wa viongozi hao alikuwa ni Igwe Yunga. Igwe Yunga alishirikiana na Wajerumani katika kazi zao mbalimbali. Lakini kila aliyejaribu kuamka kwa ajili ya kuwapinga Wajerumani hakuweza kufanikiwa kwa sababu waliweza kumzimisha kwa kumuua. Lakini malkia huyu Litti Kidanka aliweza kuamka ili kuweza kuwazuia Wajerumani wasiweze kuendelea. Mnamo mwaka 1903 waliweza kumtumia majeshi ambayo walikuwa wakitaka kumzuru. Lakini walipofika, Litti Kidanka alikuwa ana silaha yake ambayo ilikuwa ni nyuki. Aliwafungulia nyuki wakaweza kuwashambulia wakarudi kwao. Kwa mara ya kwanza Wajerumani waliaibika. Lakini ilipofika mwaka 1908 walirudi tena kwa ajili ya kuweza kumshambulia. Hawakuweza kufanikiwa kwa sababu alifungulia tena nyuki wake wakaweza kuwashambulia, wakaweza kurudi. Waliaibika tena kwa mara ya pili. Wakaamua watumie njia mbadala. Mnamo mwaka 1910 walirudi tena na njia mbadala ambapo walimtumia Igwe Yunga aende akatafute mtu ambaye ni wa karibu na Litti Kidanka ambaye ndo alikuwa mwenza wake, na kuweza kwenda kuhamisha ile zana yake na kuipeleka mbali. Walipokuja kurudi kulikuwa tayari zana haipo. Malkia alipoenda kuangalia zana yake ili aweze kuwashambulia alikosa, na hapo ndipo alipata nafasi ya kumshambulia. Walimpiga risasi yeye pamoja na mume wake, akaweza kupoteza maisha, lakini walichukua kichwa chake na kwenda nacho ili waweze kwenda kujifunza sayansi ya Kiafrika. Katika simulizi hii nimejifunza kwamba tunatakiwa tujiamini, tujikubali na tuweze kujua kwamba msichana ni tai na sio kuku. Tu focus na kile ambacho tunakifanya ili tuweze kuyashinda yote kama Malkia Litti Kidanka alivyoweza kupambana na Wajerumani na kuweza kuwashinda. Kama kitabu hichi kinavyoeleza, msichana ni tai na sio kuku, na mimi pia ni tai na sio kuku.
Mpenzi mtazamaji wa Msichana Online TV, umeweza kuisikiliza vizuri simulizi ya Malkia Litti Kidanka kutoka Singida, ambapo imesimuliwa na Msichana Tai. Msichana huyu ni miongoni mwa wasichana ambao wameweza kuyafikia malengo na ndoto zake. Ili kuweza kupata stori kama hizi nzuri kabisa, usikose kutufuatilia katika kurasa zetu za kijamii, ambapo YouTube Msichana TV, Instagram official Msichana TV, TikTok Msichana TV. Hakika msichana akiwezeshwa anaweza. Msichana TV ni nguvu ya jamii. Bye.
Mimi ni ndege, ni ndege naruka mbali. Mimi ni tai, rangi yangu ya dhahabu. Wewe ni tai, msichana pajuu angani, na sio kuku, haikubariki.